Sio alifuta, sasa hivi sivioni.
Mtoto gani?
Mtoto dadangu.
Hiyo ni vizuri kupiga picha ili utizame wiki ya kwanza na wiki ya pili maendeleo yakoje.
Mm.
Sema simu zenyewe ndio zina changamoto hizo.
Eh,
Lakini vizuri sana kuwa na kumbukumbu ya kile unachokifanya.
ndio.
Umeshakata tiketi kabisa au bado?
Nimekata.
Umekata? Sasa hivi ni shilingi ngapi kwa basi?
Mm. Basi 60,000.
60,000?
Eh. Takuja nilipe hiyo hiyo.
Kwa hiyo mnalala Uvinza, sio?
Sasa hivi zinaenda moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Eh.
Hamna kulala njiani. Kwa hiyo mkitoka hapa alfajiri Kigoma mnaingia saa 9 saa 10.
Nafika kule saa 9, saa 10. Eh.
Yeah. Treni mbona bei rahisi?
Mi tena sipandagi.
Kwa nini?
Naona kama nachelewa njiani. Nishawahi kupanda mara moja, sijawahi tena. Mm. Ila dokta nakuwa naishiwa nguvu, sijui ni kwa nini.
Unaishiwa nguvu.
Eh,
Maji unakunywa kiasi gani?
huwa nikiamka alfajiri nakunywa lita 1, naweka nakamlia na limao moja. Sasa kifua.
Limao lote moja?
Mm.
Kosa kijiko kimoja cha limao.
Eh,
Kijiko kimoja cha limao.
kijiko. Kwa limao ile inakuwa kubwa.
Kubwa.
Kifua kinabana, nakosa hewa.
Lakini ni vizuri kuniuliza hata kama sipatikani patikani, lakini jitahidi sana uvumilie mpaka unipate ili uthibitishe kile unachokifanya.
Mm. Mm.
Kama kiko sahihi kiwango gani au kiko sahihi kuliko kutumia tu.
Mm.
Hala. Salama, nipe muda kidogo. Salama tu. Nzuri, nipe muda kidogo.
Dagaa zimenikosesha amani. Ila sijambo, nina nafuu.
Lakini kwa uzoefu wangu
Mm.
na ninavyoona kipimo chako, tuna asilimia kama 90 hivi. Kwa sababu sisi tuko wote hapa, wewe uko Maka, mimi niko Madina.
Kweli? Yaani.
Si uje uangalie. Si unaona hadi dakika 3, na kosa nililofanya hapa nimeweka maji mengi. Lakini ningeweka maji kwa ninavyotaka ingekuwa bado. Lakini mpaka hivyo mpaka saizi
Eh, Yesu Kristo.
amefanya nini sasa?
Eh, I see. Mm-hmm. Sina hata la kueleza.
Kwa hiyo ina maana ningepima kwa exact ningepata negative. Kwa mpaka sasa hivi yale mafuta ya mwisho ndio najifutafuta kutaka kutengeneza positive kwa mbali.
Eh, Yesu, Mungu ni mwema. Singekuwa mtoto ningekaa wiki nyingine yote.
Ya mimi nilikuwa nataka kusema hivyo, kusema da. Jua akikuolewa nao mna shida zenu ndio hizo.
Wanaume wa Kiswahili kaka.
Ya wanaume wote ni hivyo hivyo.
Mm. Unajitahidi kufuatilia dawa vizuri. Aisee, sina hata la kusema kwa kweli.
Je, Kigoma nikupe vitenge waletea anti zangu.
Zawadi ya vitenge.
Vya kutosha tu. Naviuza mwenyewe.
Lakini sasa hivi vitenge vimekuwa shilingi ngapi?
Vitenge vinata ni kawaida tu 11, 20,000, 13.
Lakini zamani kulikuwa kuna wax. Wax siku hizi haziona.
Saizi hamna, tuna duanasi na hitageti. Yaani saizi kuna matabaka mengi 28, 24.
Ambayo inakuwa ni shilingi ngapi? Lakini ule ubora wa wax na hivi sasa hivi viko sawa?
Hapana, vile vitenge vya kipindi cha nyuma vilikuwa vizuri.
Vilikuwa vizuri sana.
Kwa sababu vilikuwa jamii ya Kotebu, kama nazikumbuka Kotebu vilivyokuwa.
Mm.
Tofauti na sasa hivi. Hitageti tena zilikuwa kipindi fulani zimepotea, lakini sasa hivi zimerudi.
Mm.
Kwa vitenge tulivyobakia navyo ni dua na sisani.
Mm-hmm. Ambao ndio vile vinakuwa kwenye 28,000.
28. Kuna Gold Star.
Na pale kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia walinyang'anywa na mali vitenge vyao, walirudishiwaga wafanyabiashara wenye
Vilirudishwa.
walirudishwa. No, see, ile mitaji yao ndio hiyo hiyo tena, afu na
Mitaji yenyewe kusuasua, basi hata vitenge vina faida. Faida ni 500 500.
500.
Faida ya kitenge haizidi 1000.
Mm. Eh, lakini uongo kama una soko
Tunapata.
uongo, kuuza vitenge 10, alhamdulillah, si mbaya zaidi.
Unauza kwa sababu kama ushakuwa na wateja huko, wala wafungia na watumia.
Mm. Mm-hmm. Lakini nafarijika kuona unarudi nyumbani. Ni kama vile maambukizi umepata jana. Kwa hiyo na mimi nikija Kigoma
Karibu nyumbani.
nitakutafuta nije. Sema tatizo langu nasahau sana, maana inaweza kawa namba nimeisave humu, lakini ile kila wakati simu simu simu
Unazini eti dokta naweza eti kwamba mimi nachotaka hata kama nitakuwa niko vizuri lazima niendelee na dozi hata miezi miwili.
ni gharama, lakini gharama. Mimi na imani ukimaliza hii, kama wasema kinacholeta wasiwasi ni hii safari ya Kigoma, kwa sababu ukiondoka alfajiri dawa zile kwa mfululizo, sasa hiyo ndio inanipa hofu.
Siwezi kunywa dawa.
Lakini kama unajua ugonjwa huu ukiupa nafasi kidogo unasumbua kichwa. Unasumbua kichwa. Wale watu wanapitiza dakika za kula dawa, unaona kabisa tunahangaika nao, lakini ukila dawa kwa wakati
Sina jitahidi kwa kula kwa wakati. Yaani ndio maana natembeaga na begi hivyo nakuwa
majibu huwa yanakuwa inakuwa ni vizuri tu unakabika kama dawa ipo, ikifika time yako ile unakunywa.
yaani natembea na dawa yangu kwenye mkoba hivyo mtu hawezi kujua.
Fika tu unapaki sehemu unakunywa unaendelea. Yaani kitu kinahitaji mashambulizi ya moja kwa moja bila kumisi dakika. Kumisi dakika. Sasa kwa dakika zote hizi 8 na kuna dakika 9 bado unatafuta mstari wa positive. Kwa kweli mshukuru Mungu wako, lakini kunywa dawa kwa umakini.
Hata kesho nitakunywa. Yaani kama ni kukojoa bora nivae hata pampers, siwezi kuacha. Kweli dokta. Ila alfajiri.
Lakini kuna sehemu wanasema wanachimba dawa, wanachimba dawa. Mnachimba.
Kuna muda sema kuna ile tu inaenda ni kwa interval. Na vile vitu kisha vinywa huwezi kufululiza mara kwa mara.
Halo. Mm. Mm. So hapa niko kwenye nini? Dakika moja tu, ungenipa dakika moja mbili ningekushukuru. Dakika moja tu, maana nitaingia mtu mwingine hapa. Nipigie baada ya dakika 2 tu. Lakini nakumbuka gari kila kunasema sijui sasa umbali gani ule ambao mnaweza mkachimba dawa. Lakini dereva si anajua kabisa alfajiri labda kuna sehemu atasimama.
Yaani ile wala huwa haina shida. Ni vile labda ambacho naweza nikaacha kunani, labda niache kunywa yale maji tu ya asubuhi.
Mm.
Lakini kwa kunywa eti hizi dawa za nani hizi hapa hazina shida.
Mm. Mm.
Inaweza kuzihimili kabisa kwa sababu huwa sina ule mkojo wa kuendelea.
Au unaweza ukaweka chupa ambazo hazipozi Chupa ambazo hazipoza.
Chupa za chai. Huwa na vichupa vyangu vidogo vidogo
Ambao vinatunza moto vizuri.
ambavyo vinavyotunza moto.
Okay.
Natembea navyo.
Haya bwana, Kigoma njema. Umekuja vizuri.
Kwa maendeleo ni mazuri.
Ah, we hatua hii nzuri sana.
Mungu ni mwema.
Mshukuru Mungu sana kwa hapo tulipofika.
Mshukuru.